الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. قيوم السماوات والأرضين. ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. شهادة أدخرها إلى يوم العرض والحساب. وأشهد أن سيدنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وهاديا إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى ورسولك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu Waislamu, hii ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu miongoni mwa miezi mitakatifu wa shahru Rajab, mwezi ambao ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala kikubwa alichohusia katika miezi mitakatifu watu wasijidhulumu wenyewe. Hivyo leo insha Allah khutba yetu itakuwa na anwani anta ghalin inda Allah, wewe ni wa thamani sana kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ni wa thamani, mwenye heshima kwa Mwenyezi Mungu. Tuianze khutba hii kwa kisa cha kustaajabisha kidogo, kisa ambacho anatueleza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna rajulan min ahli albadiyati yuqalu lahu Zahir, mtu mmoja katika watu wa vijijini ambaye anaitwa Zahir. Mtu huyu alikuwa kana yuhdi ila nabii sallallahu alayhi wasallam alhadiya, alikuwa anampelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam zawadi kila alipokuwa anataka kutoka kijijini kwenda mjini ambapo ndio yupo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi mara nyingi alikuwa akiandaa zawadi, na mara nyingi alikuwa anaviandaa vile ambavyo mara nyingi mijini havipatikani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia masahaba zake, inna zahiran badiyatuna wa nahnu hadirun, Zahir ni mtu wetu wa kijijini, mtu wetu wa shambani, na sisi ndiyo watu wake wa mjini. Zahir ni mtu wa shambani, sisi ndiyo watu wake wa mjini. Anas anaendelea kusimulia, mara moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kwa Zahir akiwa sokoni, fahtadhanahu min khalfihi warajulu la yarah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkumbatia kwa nyuma Zahir, hali ya kuwa Zahir hamuoni aliyemkumbatia kwa nyuma ni nani. Zahir akasema, arsilni man hadha, hebu niachie, nani wewe? Yani wewe umekaa, unajua ile umesimama, hujui nyuma anakuja nani, alafu anakuja mtu tu anakuja anakushika kwa nyuma. Zahir akamwambia, hebu niachie, wewe nani? Baada ya hapo akageuka ili amwangalie nani anayemkumbatia kwa nyuma hapa mjini, wakati yeye anajijua wa kijijini. Mijini hapa hana watu wanaoweza wakafanya mapenzi na wakafanya mpaka yeye kuweza kumkumbatia. Alipogeuka akamuona kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofahamu kuwa kumbe aliyenikumbatia ni Mtume, lakini kumbuka kashamwambia hebu niachie, toka bwana, wewe nani? Faja'ala yulziku dhahrahu bisadrihi. Zahir baada ya kugundua aliyemshika ni Mtume, akawa sasa ndiyo anaugusanisha kwa nguvu mgongo wake na kifua cha Mtume. Mwanzoni alimfukuza, baada ya kumjua kuwa ni Mtume akawa ndio anajisogeza ili ajibane zaidi kwa Mtume, kama vile pengine mtoto anapokuwa amemuona mzazi wake alafu anavyojibana zaidi kujisikia raha. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno ya utani kuwaambia wale ambao yuko nao, aliwaambia man yashtari hadha alabd, nani atamnunua mtumwa huyu? Lakini Zahiri hakuwa mtumwa, bali ni katika ule utani. Mtume anataniana na mzaha mzaha, anataniana na mtania Zahir, nani atamnunua mtumwa huyu? Kabla ya mtu yoyote kujibu, Zahir mwenyewe akajibu akisema, tajiduni ya Rasulallahi kasida, ewe Mtume, utanikuta mimi ni mtu wa hovyo hovyo, mtu wa kawaida dhalili tu. Nani anaweza kaninunua mimi mtu maskini? Najiuzia uzia tu vitu vitu hivi nimetoka navyo shambani, hata kununua sijanunua, labda nimeokota okota tu nakuja kuuza. Nani ataninunua mimi? Yaani yeye mwenyewe alijishusha thamani, kujiona hana thamani. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lakinnaka inda Allahi laista bikasidin, wa fi riwaya bal anta inda Allahi ghali. Mtume akamwambia, wewe sio mtu wa chini kama unavyofikiria kwa Mwenyezi Mungu, bali wewe ni mtu wa thamani kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu Muislamu, hebu angalia hapa, Zahir alijiona ni mtu wa kawaida sana. Mara nyingi tunafahamu mtu wa kijijini aliyeloea kijijini akifika mjini namna anavyokuwa, yani anajiona yeye kama kuvaa, anajiona hajui kuvaa, pengine kuoga anajiona hajui kuoga. Hata kama ana pesa, pengine anamiliki milioni 3, mwenzake wa mjini anamiliki 30,000, basi wa mjini anaonekana ana hela kuliko yeye. Yani anajirudisha nyuma, kila kitu yeye ni nyuma nyuma. Zahir alijirudisha hivi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akabadilisha ule muono wake, zile fikra zake, akamwambia bal anta inda Allahi ghali, Wewe kwa Mwenyezi Mungu ni wa thamani sana. Ndugu yangu Muislamu, hichi ni kitu ambacho mimi na wewe tunatakiwa tuamke, tubadilishe zile fikra zetu za kujiona sisi ni madhalili. Tujue kwamba kitu muhimu ni sisi tuwe wa thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wengi wetu huwa tunapupia na kufanya hamasa kubwa uonekane wa thamani mbele za watu, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakavyokuwa bora iwe hivyo hivyo. Lakini ndugu yangu, kuwa wewe wa thamani mbele ya Allah ni jambo jepesi sana na linalowezekana kiurahisi, lakini kuwa na thamani mbele ya kila mtu ni jambo zito na haliwezekani. Kuwa utakavyokuwa, sio watu wote watakaokufurahia na sio watu wote watakaokuchukia. Kwa hiyo usitafute ule uthamani wako mbele ya viumbe wa Allah, bali tafuta thamani yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara moja katika hadithi zake akawa anasema, wama tawadha ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, hakuna yoyote ambaye atakayejinyenyekeza, atakayejipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Allah atamnyanyua mtu huyo. Yoyote yule, hakuna atakayejipendekeza kwa Allah isipokuwa Allah atamnyanyua mtu huyo. Ndugu yangu Muislamu, thamani ya mtu kwa Mwenyezi Mungu laisat bishaklihi wala bihaibatihi. Thamani ya mtu mbele ya Allah sio kwa umbile lake, sio kwa muonekano wake, sio kwa anachomiliki, bali thamani ya mtu mbele ya Allah bima waqara fil qalbi min al-imani wattaqwa wa mahabbati llahi wa rasuli. Thamani ya mtu kwa Allah ni kwa vile ambavyo imani ilivyotulia na kukaa ndani ya moyo wake, takwa ilivyojikita ndani ya moyo wake, mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana unaweza ukamwona huyu mtu ambaye yeye mwenyewe pengine anajiona hata kuoga hajui, wa kijijini, lakini alipata thamani kwa sababu ya mapenzi yake kwa Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mpaka mtume anamwambia bal anta ghalin inda Allah, bali wewe ni wa thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ukihitaji kuwa wa thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, ni wajibu wako kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kudumu katika kumkumbuka na kuyafanya yale ambayo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule mcha Mungu. Ndugu yangu Muislamu, kwa kuwa Allah amekuwezesha umediriki, umefika katika mwezi huu miongoni mwa miezi mitukufu au mitakatifu, basi ni wakati sasa wa wewe kuhakikisha unafanya yale ambayo atakufanya uwe wa thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ni mtu wa thamani, ni kiumbe wa thamani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu kwa mambo mengi na ameonyesha hasa uthamani wake hata namna ya uumbwaji wake alivyoumbwa. Mwanadamu ameumbwa biyadillah, kwa mkono wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Viumbe vingine vingi vimeumbwa, lakini si Mwenyezi Mungu kwa kutumia mkono wake, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba kwa kutumia neno lake, kwa kusema tu kun fayakun, kuwa kitu fulani kinakuwa. Lakini binadamu hakuumbwa hivyo, kuonyesha ule uthamani wake. Bali haishii hapo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaviamrisha na viumbe vingine kama malaika vimsujudie Adam sijida ya kuonesha heshima.
Lakini haishii hapo. Allah subhanahu wa ta'ala akavidhalilisha vitu vyote vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini viweze kumtumikia huyu mwanadamu. Hebu angalia namna gani alivyokuwa wa thamani. Wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Suratul Jathia aya ya 13. Mwenyezi Mungu anasema wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi, amevidhalilisha Mwenyezi Mungu vyote vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini. Jami'an minhu, vyote vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe una vilivyopo ardhini ulivyovijua na usivyovijua, vya mbinguni unavyovijua na usivyovijua, vyote Allah subhanahu wa ta'ala ameviweka na vikawa ni dhalili viweze kukutumikia wewe mwanadamu. Hebu angalia, jiulize tu, ng'ombe takribani pengine ana kilo 200, wako ng'ombe 30, anayewachunga ni mtoto pengine ana miaka 16, kundi lote la ng'ombe 30 analichunga na linakwenda vile anavyotaka. Akigoma mmoja tu, pengine watu 20 hawawezi kumdhibiti. Vyote Allah subhanahu wa ta'ala ameviweka kwa ajili ya wanadamu. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, katika vitu hivyo kuna dalili na ishara nyingi za kuonyesha uwezo wa Allah, thamani ya mwanadamu, lakini kwa yule ambaye anayefikiria, kwa watu wanaofikiria. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyoonyesha thamani ya mwanadamu. Ja'ala almalaikata khadamahu yas'auna fi masalihihi, amewaweka malaika wanamuhudumia na kumtumikia mwanadamu, tena muda wote wako shapu kabisa, wanamtumikia kuhakikisha maslahi yake binadamu anayapata, awe amelala awe yuko macho, awe amekufa awe mzima, malaika wanamtumikia huyu mwanadamu. Hatujui kama mtu akifa anakwenda kuulizwa kaburini, anaulizwa akiwa mzima, yuko chini kule kisha kufa. Akiwa mzima, hata akilala, malaika wapo wanamuangalia na kuyachunga yote anayoyafanya. Ni heshima gani hii unayoitaka wewe mwanadamu kuliko hivi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokupa? Lakini hii ndiyo kawaida ya kila mtu ambaye anayempenda na anayemuona katika nafsi yake, moyoni mwake na machoni mwake kuwa ni wa thamani, huwa anamuandalia na kumtengenezea vitu vitakavyomfanya yeye aweze kuishi maisha yaliyokuwa mazuri. Ndiyo maana hata mzazi mtoto wake kwa kuwa anajua ni wa thamani, lazima atamwandalia maandalizi ya baadaye. Lazima mtoto wangu aweze kuishi vizuri, kama ni masomo, kama ni mtaji, kama ni mke, kama ni mume, atamwandalia mzuri kwa sababu anampenda na amemuona kuwa ni wa thamani kwake yeye. Ndivyo Allah anatupenda na kutuona sisi ni wa thamani. Ametuandalia vile vyote vilikuwa vizuri ili tuweze kuendesha maisha yetu katika hali iliyokuwa nzuri. Isipokuwa mwanadamu huyu akibadilika akaenda kinyume na vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, basi huwa anakuwa ni mbaya na hana thamani kuliko hata mnyama. Anakuwa ni mbaya, hana thamani, hana heshima, hathaminiwi kuliko hata mnyama. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anapowazungumzia watu ambao wamempa nafasi adui wa Allah kuliko Allah, wako tayari wamridhishe adui wa Allah kuliko kumridhisha Mwenyezi Mungu, wako tayari wapate ghadhabu za Allah kuliko radhi za Allah ili adui wa Allah aridhike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsema nini mtu huyu? Alisema thumma radadnahu asfala safilin. Lakini aya ya nyuma Mungu alisemaje? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Allah anasifia tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri zuri sana, anapendeza, lakini akiwa wahovyo, thumma radadnahu asfala safilin, tunamshusha Anakuwa dhalili katika madhalili. Ndugu yangu Muislamu, yawezekana pengine wewe udhalili wako wakati upo duniani ukajiona wewe ni wa thamani, ukajiona wewe ndiyo haswa unapenda na kupendezwa, lakini mbele ya Allah wewe ukawa ni dhalili. Tambua thamani yako kwa Allah, laisa bijamalika wala bijamali wa jasadika, si kwa mali yako wala si kwa mwili wako, kwa uzuri wako, kwa ukoo wako. Innama fi qalbik, bali yale ambayo yaliyomo ndani ya moyo wako. Mara moja swahaba mmoja wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa masahaba mashuhuri, Abdullah bin Mas'ud. Huyu ni miongoni mwa masahaba mashuhuri. Swahaba huyu mara moja alikuwa amepanda juu ya mti, na ni katika maswahaba ambao wao kimaumbile, kimuonekano, ukiwaangalia si wenye kuvutia, alikuwa ni mwembamba. Abdallah bin Mas'ud alipopanda juu, wenzake chini wakaiona miguu yake miembamba imekonda, wakaanza kucheka, yani wanamcheka ile miguu yake namna ilivyokuwa membamba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakemea, manake aliwauliza mnacheka nini? Wakasema na hafatu, uembamba wa miguu ya Abdallah bin Mas'ud. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakemea. Halafu baada ya kuwakemea akawaambia hivi, la rijlu Abdullah athqalu fil mizani yauma alqiyamati min Uhud. Nyesi mmecheka miguu ya Abdallah, miguu miwili. Sasa la rijlu, mguu mmoja wa Abdallah ni mzito mno siku ya Kiyama katika mizani kuliko mlima wa Uhud. Mguu wake mmoja. Nyesi mnacheka membamba, mguu wake ni mzito kuliko mlima wa Uhud siku ya Kiyama. Angalia thamani ya huyu mtu ilivyo, angalia na wale walichokifanya. Hebu angalia leo, mara ngapi wewe umekaa ukajisikia ni starehe kumcheka mwenzako? Ah, yule nini bwana yule, ah, wa kijijini tu yule, hata kuvaa hajui. Ah, yule nini bwana, mshamba tu yule, hata kuongea hajui. Yule nini bwana, hata baskeli tu hajui kuendesha. Ni mara ngapi umekaa unawacheka wenzako ukajiona wewe ndiyo wa thamani? Ndugu yangu Muislamu, anta ghalin inda Allah, wewe mwenyewe kwanza usijishushe, wewe ni wa thamani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile ambavyo utakavyokuwa unaendelea kuyafanya yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ninawahusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizie khutba yetu kwa hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambaye yeye aliulizwa, alisema kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, man akramu nnas, nani mtu bora, mtu mwenye thamani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu, atqahum, mcha Mungu. Wale waliomuuliza wakasema, laisa an hadha nasaluka, hatukuulizii hili la ucha Mungu bwana, mtu bora ni nani? Akawajibu, mtu bora ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtoto wa mtume, mtoto wa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kwa maana akawa anakusudia mtu bora mzuri ni Yusufu alayhi salam. Yeye ni mtume wa Mungu, baba yake mzee Yakubu ni mtume wa Mungu, lakini pia vile vile babu yake Ishaqa ni mtume wa Mungu, na babu yake mzee Yakubu ni mzee Ibrahim, naye pia ni nani? Ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu. Wala wakamwambia hatukuulizi hilo bwana, mtu bora ni nani? Mtume akamwambia, fa amma adini al-arabi tasaluni, yani mnaniuliza mimi kuhusiana na hii tulivyo hapa, kwa maana ya watu wa Arabu hao mnaniuliza mimi, kwa maana hapa tulipo mnauliza nani bora? Mtume akawaambia, inna khiyarakum fil jahiliya khiyarukum fil islam idha faqahu, mbora wenu yule ambaye alikuwa kabla ya Uislamu, kabla ya mimi kupewa utume, Basi huyo pia atakuwa ni mbora wenu baada ya kuingia kwenye Uislamu, kwa sharti idha faquhu, atakapokuwa amejifunza na kuifahamu dini. Ndugu yangu Muislamu, thamani yako leo tunapozungumza ni namna ambavyo unavyoifahamu dini yako. Huwezi kuipa thamani dini yako bila ya kuifahamu. Adatul insan adamul mubalati bima la ya'lam, kawaida ya mwanadamu alivyo huwa hajali na wala hathamini kile asichokijua. Kama huijui dini yako, na wewe mwenyewe huwezi kujijua. Wewe mwenyewe utajishusha, utajiona wahovyo, na ndio maana utajidhalilisha mbele za watu kwa sababu hujijui. Ukiijua dini yako utaijua thamani yako. Ukiijua thamani yako utajua nafasi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hebu tujitahidi sana kupandisha thamani yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kujilazimisha kupandisha mbele ya viumbe ambao wao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawatolipa chochote. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wa thamani mbele yake. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman nusari fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma ij'alna fihi minal maqbulin wala taj'alna fihi minal mardudin wala minal maghdubi alayhim wala minad dallin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.